Karibu sana katika sehemu ya 5 ya simulizi yetu nzuri inayokwenda kwa jina la Maumivu. Na katika sehemu ya 4 tulishia pale ambapo kijana Ervin aliweza kusimama na kuondoka mara baada ya kupata taarifa ya kwamba Crispin wake, yani mdogo wake, ambaye anadai kwamba ni kila kitu katika maisha yake, alikuwa amepatikana mahali. Anadai kwamba alimwahidi mama yake kuwa atamlinda na atampa maisha mazuri na kila anachokifanya mara pale basi ni kwa ajili yake. Alitabasamu na kuondoka haraka haraka. Hatujajua ni mdogo wake huyo Crispin yupi ambaye alikuwa akimfuatilia, lakini endelea kuungana nami nitakujuza tu. Lakini upande mwingine Crispin alikuwa ameelekea nyumbani akiwa na Greyana, na lengo ni kwenda kumuonesha kwamba yeye sio wa ovyo. Nini kilichotokea na kilichoendelea ndani ya mkasa wa maumivu? Ungana nami ndani ya sehemu ya 5, nitakujuza mengi. Kumbuka tu kwamba mtunzi wa simulizi ni Sarma Rashid Ramadhan, na unaweza kumpata kupitia nambari yake ya WhatsApp 0676 168 548. Mimi Director Owen kutokea hapa Simulizi Mix, na unatupata kupitia 0677 062 012. Lakini kumbuka ya kwamba simulizi unaipata kwa haraka zaidi yote ndani ya application bomba inayokwenda kwa jina la SmixApp. Na jinsi ya kuipata, ingia Play Store, search SmixApp, ukiunganisha maneno yote na kuwa neno moja SmixApp, bila kusahau kuweka P2 mwishoni. Kilichoendelea, ungana nami ndani ya sehemu ya 5, Maumivu na Sarma Rashid Ramadhan. Huku walikuwa kitandani na simu ya Gray iliita. Chris aliita Gray akitaka kujitoa mdomoni mwa Chris. Ah bana, hebu tuendelee, alisema Chris na kuzidi kumbusu Gray. Simu iliita tena na kuita tena. Chris, itakuwa simu muhimu bana, ngoja nipokee. Ash, alilalama Chris na kukaa kitandani huku akimpa nafasi Gray ya kupokea simu. Halo Greyana, tumempata yule ndio kumtafuta. Yuko hapa kituoni kwetu sasa hivi. Kweli? Aliuliza Greyana akiwa na tabasamu na alijibiwa, ndiyo. Sawa, nakuja. Tena, Crispin alisema na kumtazama akiwa anakata simu. Chris, aliita Gray akiwa mwenye furaha na kwenda kumbusu. Wewe nenda bana kama naenda kulikoitwa. Gray alitabasamu na kusema, nakuja. Chris alimshika mkono na kumwambia, hivi unaniacha kweli? Hebu angalia hali yangu. Angalia hali yangu ilivyo mbaya. Alijitazama kwenye suruali yake na Gray alimjibu, ni kitu cha muhimu sana Chris. Nivumilie angalau kwa lisali moja tu, nitakuwa nimesharudi. Na hali nilionayo unafikiri nitaweza? Si unipe tu dakika 5 uondoke alafu kirudi tena? Hapana, nitachelewa, alijibu Gray na kumpiga busu kisha haraka haraka akatoka nje. Ji, aliita Chris na Gray alimjibu, nakuja, nisubiri. Chris alifunga mlango wa nguvu na kurudi kitandani kwake, na hapo mlango uligongwa tena na aliachia tabasamu nzito usoni mwake. Mpuuzi wewe, unanichezea mimi si ndio? Alifungua mlango na hapo tabasamu lilimuisha mdomoni mwake. Nikusaidie nini? Nahitaji kuzungumza na wewe, alisema Janice na kumtazama Chris aliyekuwa kifua wazi. Njoo baadaye kidogo. Alitaka kufunga mlango na Janice alimzuia kisha akamwambia, sasa hivi. Aliingia ndani na Chris alijitengeneza vyema suruali yake kisha aligeuka ghafla, alikutana na busu mdomoni kutoka kwa Janice. Hebu niache bwana, alilalamika Chris, ila bado ilikuwa ni ngumu kwa Janice kumwachia. Janice, niache. Kabla hajamaliza neno lake, Janice alikuwa amemshika sehemu maalum iliyomfanya asite kuongea kwa muda, halafu akabaki akiema tu. Usijali Crispin, mimi nitakusaidia, wala hatojua ji kwamba tumefanya leo. Crispin alijikuta akianza kushirikiana naye, lakini ghafla alisikia sauti ya Greyana masikioni mwake. Chris, nakupenda na usije kunisaliti. Embu, embu, alisema Chris na kumsogeza Janice pembeni yake. Wewe usinisogelee huko kwa alafu useme nini kimekuleta ndani ya chumba changu. Crispin, mbona tulikuwa tunaendelea vizuri tu, njoo nikusaidie bana. Usisubutu kusogea tatu yako pamoja kunifuata. Nini kimekuleta hapa kwangu? Kama huwezi kuniambia basi unaweza kuondoka. Janice alivua gauni lake na kubaki na nguo ya ndani tu. Janice, wala univuti tena. Ni vyema uvae nguo zako kabla jia hajarudi huku ndani. Kwa nini sasa? Mimi nimekuvumilia kwa miaka yote hii yani. Hukutaka kufanya mapenzi na mimi. Eti nataka nikuoe, sitaki kukuchezea. Si ndio zilikuwa kauli zako wewe? Hoji wako mbona nafanya naye au umemuoa? Ndio kilichokuleta? Aliuliza Chris na hapo simu iliita. Alipokea na Greyana alimuuliza, Unaendeleaje? Vibaya, wewe uniache katika hali mbaya alafu unaniuliza naendeleaje? Sawa basi, nitajitahidi kuwahi na nitakuja na habari njema hadi utafurahi mwenyewe. Crispin aliita Janice kwa makusudi na kumwambia, endelea basi mpenzi wangu, mbona umenistopisha au kwa sababu naongea na Ji kwenye simu? Aliuliza kwa sauti ndogo na nyembamba kama mtu aliyekuwa amelewa na maba mazito. Una kichaa nini? Aliuliza Chris, na Janice alianza kulia milio ya kimaba. Oh, yeah, hivyo hivyo. Ash, wewe nitolee barabara ni kwangu. Ji, huyu mwanamke ni muongo. Anajiliza mwenyewe hapa. Mimi sijafanya naye chochote kile. Na kuja wapuuzi nyie. Aligeuza gari lake haraka na kurudi nyuma. Tufike upande wa kituoni. Yuko wapi Chris wangu? Aliuliza Ervin baada ya kufika, na aliambiwa kuna mwanamke alikuja na picha hapa, ngoja nikuonyeshe. Maana alitolea photocopy na kuiacha. Alitoa picha na kumkabidhi. Aliitazama na kusema, hapana, huyu sio Crispin wangu. Crispin wangu hakuwa hivyo alivyokuwa mdogo. Na kama atakuja mtu tu kusema kwamba ni Crispin, mtazame mgongoni. Crispin wangu mgongoni ana alama ya kuzaliwa upande wa kushoto kwa juu kidogo, kama ana alama ya kukatwa na kitu hivi. Alama hiyo ilionekana kwa Crispin aliyekuwa akipambana na Janice ili aweze kumtoa nje. Janice alilichana gauni lake na kufuta lipstick yake kisha akavuruga nywele zake na kumwambia Crispin, utaenjoy show ya leo. Yule mwanamke hawezi kuchukua kutoka kwangu, labda kama nikiwa marehemu. Unamaanisha nini? Utajua, alisema Janice na kumshika suruali Crispin kisha akaanza kufungua zipu yake na kuanza kujipiga vibao. Wewe ni taira ni Janice? Ui, ananibaka jamani. Alipiga ukunga na kuanza kumvaa Crispin mdomoni aliyekuwa akijitahidi kumtoa katika mwili wake. Wacha ukichaa wewe, alisema Crispin akiwa na hasira na alimsukuma, na wakati huo waliweza kuingia wapangaji wenzake wawili, na kutokana na hali walioikuta walimtazama Crispin aliyekuwa kifua wazi na suruali yake ikionyesha kutuna. Huyu mwanamke sijamfanya chochote kile, na demu wangu hata nyewe mnamjua, si ndio? Aliuliza akiwa anajitetea. Walimtazama Janice aliyesema, mimi nilikuwa nimekuja kumletea kitu chake cha kusomea na ghafla toka kunichania nguo zangu na kutaka kunibaka. We Janice, mimi sijafanya chochote mimi. Ndiyo, hujafanya, lakini unataka kunibaka. Hapana, alisema Christine kwa hasira, na Elia alikuja na kusema, mdomo wako hauendani na suruali yako. Elia, wewe unanifahamu mimi, siwezi kubaka, si ndio? Huyu mwanamke wako amekuja hapa na akaanza kunigizia mimi. Sijafanya chochote kile. Elia alimpiga ngumi Crispin na kumuuliza, unawezaje kumbaka mwanamke mwenye ujauzito? Ujauzito? Aliuliza Crispin akishangaa, na Janice alisema, Elia, nimejaribu hata kujitetea kumwambia kwamba nina ujauzito, lakini akasema kwamba hawezi kuniacha, lazima nikomeshe mimi nawe kumsaliti. Anaongea uongo jamani, hajaniambia kwamba ni mjauzito kabisa, hajaniambia kabisa yani. Hebu njoo huku nje tuongee, alisema Elia na kumkamata Crispin kisha akamtoa nje ya chumba chake, na wakati huo watu walishajaa nje hapo. Unataka kumbaka mwanamke mwenye mimba? Aliuliza Elia na kumpiga ngumi nyingine, na alipotaka kumpiga nyingine alisikia sauti ya Gray ikisema, kama unatamani kuendelea kula ugali uliopika mwenyewe, usisubutu kwa mara nyingine kunipigia Crispin. Crispin aliinuka na kwenda kumfuata. Ji, unaniamini mimi si ndio? Mimi sitaka kumbaka huyu mwanamke. Amejipiga piga mwenyewe, amejichafucha na lipstick mwenyewe na kuamini Crispin. Najua nilikuacha hivyo hivyo. Kwa hiyo nakuamini, ila huyu mpuuzi nitamfurahisha leo. Alipiga simu kituo cha polisi na kusema, "Haro, njoo hapa mtaa wa fanyeni haraka. Janice, umebakwa eh?" Aliuliza Greyana na kumwambia, sasa nitakuonesha mtu akibakwa huwa anakuaje. Subiri uone. Je, unataka kufanya nini? Aliuliza Crispin, na Greyana aliweza kumbusu tu mdomoni na kumwambia, tulia, huku akimfutafuta lipstick na kumuuliza, amekuumiza? Hapana, ila unataka kufanya nini? Wewe subiria uone. Hata ka akusogelee tena kwa maisha yake yote, nitamfanya ajutie kwa kilichokufanyia. Je, nisikilize, Janice ni mjamzito, ni mimba tunayompeleka resi, haikogo hivyo. Alianza kumtetea Crispin. Hapana, amekufanya ukatoka damu, amekuzalilisha na amenidhalilisha pia mimi. Je, please, aliomba Crispin akiwa anambusu na kumwambia, tumwache aende, aombe tu radhi na aende. Hapana, alijibu Gray, na hapo alifika polisi. Madam Greyana, nani amekuletea shida? Alimtazama Janice na kusema, yule pale, kwanza kanibakia mume wangu mimi. Hapana, sijambaka, alijibu Janice. Afisa, umesikia? Ameshakubali kosa lake. Ndiyo, Amesema amembaka, alijibu afisa yule na kutabasamu. Kesi ya kumbaka mtu inachukua miaka 5 hadi 9 gerezani. Na kesi ya mauaji? Aliuliza Greyana na Crispin aliita. Je, kaua tena madam? Aliuliza afisa. Ndiyo, kaua. Sadamu katolea pika maji aua. Je, acha, alisema Crispin na kumshika mkono. Greyana alitoa mkono wa Crispin na kutoa pesa kwenye pochi yake. Nani kamuona huyu kaua? Aliuliza Greyana akiwa ameshikilia pesa mkononi, na baba mmoja akajitokeza na kusema, mimi. Vizuri sana. Greyana alimpatia pesa na Janice alikuwa akishangaa tu. Afisa, kuna kingine? Kwa kuwa tunaye muuaji na tunaye shahidi, hatuhitaji kingine. Hamuhitaji marehemu? Aliuliza Greyana kisha akatoa bastola katika pochi yake na kuikoki. Tumuue nani? Aliuliza na kuelekeza bastola yake kwa mtoto mdogo aliyekuwa mara pale. Na au yule ni mjamzito, si ndio? Kesi yake itakuwa nzito. Aliuliza Greyana na kufyatua risasi iliyolia juu baada ya Crispin kupeleka mkono wake juu. Alimpiga kibao Greyana akimtazama na alimpiga tena. Alimpiga kibao Greyana aliyemtazama na alimpiga tena. We kichae, wewe unataka kuua mtu? Aliuliza Crispin na Greyana alimuuliza. Hivi ni umenipiga kibao? Ndiyo, nimekupiga. Au unataka nikuchape vibao vingine ile kelele yako sawa? Kwa nini unataka kuua? Mbona yako kusingizia unataka kumbaka na hujampiga? Kwa nini nipige mimi? Aliuliza Gray na kumsukuma Chris. Wewe sijui afisa, embu ondoka hapa kabla sina kulipoti kwa mkuu wako wa kazi. Kwani ni makosa kisheria kwa hicho ulichokifanya mara hapa. Nenyewe ambea nitamruhusu mwanamke wa kazi kwa risasi. Sasa hivi ni kuenda manyumbani kwenu. Wote waliondoka kwa haraka na Chris alirudisha macho yake kwa Greyana aliyekuwa akilia tu kwa kwiki huku akiweza kuyafuta machozi yake kwa mkono mmoja uliokuwa umebakia. Elia na Janice, tunahitaji kuongea. Twende ndani. Sitaki, alisema Greyana na kusema. Ndani kwangu simtaki umaraya aingie. Sawa, twendeni kwa Elia, alisema Crispin na kuachia mkono wa Greyana kisha akatoa risasi zote na kuziweka kwenye suruali yake na alimshika mkono Greyana na kuingia naye ndani kwenye chumba cha Elia. Vyema, uje ujieleze vizuri au uende kucheza na kichaa. Elia naye aliingia ndani na Janice alisema, pumbavu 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 kabisa. Alipiga ardhi mangumi na kuinuka kisha akaingia chumbani kulikokuwa kukisikia kwikwitu za Greyana akilia. Nyamaza sasa, mbona hivyo na wewe? Nyamaza sasa, mbona hivyo na wewe? Hey hey, shh. Nyamaza ji wangu. We umenipiga vibao wakati nilikuwa nakutetea. Haya, nisamee. Nilishikwa tu na hasira baada ya kuona kwamba nataka kufanya upumbavu. Wewe kwa nini unataka kumua mama mjamzito? Wala hakuwa mjamzito, alijibu Greyana na kumtazama Janice Wala hakuwa mjamzito, alijibu Greyana na kumtazama Janice aliyekuwa akiingia ndani. Hakuwa mjamzito na alikuwa na tumbo kubwa vile. Nimeshakwambia hakuwa mjamzito yule, namjua, ni rafiki yangu na hata yule afisa pia ni rafiki yangu, wala sio polisi. Nini? Aliuliza Chris. Si nilitaka kumuonyesha huyu wewe, aliita Chris na kumbinya mkono wake. Hilo tusi lako hilo, hunisikiagi? Sijui ni kwamba unielewi? Greyana alitazama tu pembeni na kufuta machozi yake. Crispin alimgeuza na kumtazama usoni ambako alikuwa amevimba. Kuna uma? Aliuliza Chris na Gray machozi yalizidi kumtoka. Samani Gray, pole, aliomba radhi Crispin na Gray alisema. Mimi siumu kuliko nipiga kibao eti moyo ndo unaniuma naumia moyoni. Kwa nini nipige mimi kibao kwa ajili ya huyu mwanamke wako? Je, sikia, alisema Crispin na kumshika uso wake. Mimi sijakupiga vibao kwa ajili ya mtu je. Nimekupiga kwa ajili yako eti. Kama ungeoa mtu pale unafikiri mimi ningewezaje kuishi pasina kuwa na uwepo wako? Nakupenda eti sana tu, au unafikiri nakupenda nusu? Mpaka nimeamua kuwa na ugomvi na Ervin kwa ajili yako tu. Sitaki kujua kama umeolewa au la. Ninachojua ni kwamba nakupenda tu. Au nafikiri mimi si jinsi ninavyola chumba kimoja na Ervin? Hatujai kufanya chochote, alidakia Gray. Hata mimi najua kwamba mjawahi. Ila unafikiri nalaga usiku hata? Usingizi unatoka wapi ikiwa wewe uko mikononi mwa mwanaume mwingine? I say, hayo ya kwenu mtajadili baadaye. Tujadili kuhusu lililotokea sasa hivi hapa, alisema Elia, na Crispin alimtizama kisha akashusha pumzi ndefu. Tutajadili baadaye. Sawa jie, tujadili ile kwanza. Greyana alitikisa kichwa ishara ya ndio na kujilaza kwenye mapaja ya Crispin. Nipulize, alisema Greyana, na Janice alikuwa akitizama tu kwa hasira huku Elijah akitikisa kichwa chake. Nyi wapenda nao, tafadhali tuanze kwanza. Gray aliinuka na kutoa simu yake kisha akaenda sehemu ya rekodi. Nimewekaga simu yangu automatic na kila simu itakayoingia kwa Crispin basi itarekodi mazungumzo yetu, na hii ndio rekodi.
Aliplay rekodi ile na Janice alibaki akitazama chini kwa aibu. Tukija upande mwingine, umempata? Aliuliza Mwajuma. Hapana, sio yeye, alijibu Elvin na kukaa kwenye kochi. Sasa tutabaki kujadili kwamba hizi mali zitakuja lini kwetu au tutafanyia kazi vinavyojadili? Aliuliza Juma. Tuanze kufanyia kazi kwanza. Plani ya kwanza ni nani? Esther, alijibu Mwajuma na kusema. Sawa, watu wamteke na Gray apigiwe simu kisha asaini mali zote kuja kwetu. Sasa hivi ni muda wa kutumia nguvu tu. Au? Aliuliza Ervin na kusema. Tutampatia sumu na antibiotic itakuwa kwetu. Gray hawezi kumwacha mama yake afe. Crispin ni tatizo kuliko Tom tena, alisema Juma na Ervin alimalizia. Tukimshika Crispin na Esther, Grayana hatokana pa kukimbilia. Lazima atafanya vile tunavyotaka sisi. Mpigie simu Jasmine na umwambie atume video fupi ya babake na Grayana kwenye simu yangu. Hapo sawa, alisema Juma na kutabasamu. Tukirudi upande wa Chris na Grayana. Una shida gani? Unatapika tapika tuna mimba huna? Aliuliza Chris. Sijui hata, alijibu Grayana na Chris alimpatia maji ya bobo na kumuuliza, unakuwa na vidonda vya tumbo? Ndiyo. Basi vitakuwa vimefikia hali mbaya, inabidi ndio hospitali kupatia dawa. Sawa, alijibu Grayana na Janice alimpita pale akiwa anamtizama tu. Je, unafikiria maisha haya? Hapana, bado hata hajaanza. Sasa ndo tunakwenda kuanza, na utapiga magoti mbele yangu kama nilivyoweza kupiga magoti mbele yako. Subiri uone. Tayari? Aliuliza Chris. Ndio, alijibu Grayana na kusimama akimchekea Crispin. Crispin naye alimchekea na kumuuliza, ulienda wapi? Kisha akawa serious. Mungu wangu, nimeharibu simu yangu. Simu yangu iko wapi? Ndani. Gray alikimbilia ndani na Crispin alikuja nyuma yake. Halo, samahani, kuna jambo zalo lilijitokeza. Vipi, yupo? Aliuliza Gray. Hapana, ameondoka, sema ameacha namba zake na kutumia. Asante, alijibu Grayana na kukata simu. Nini unafanya kingine? Mbona sikuelewi? Namtafuta shemeji yangu, alijibu Grayana na message iliingia ikiwa na namba. Hello, Ervin, aliita Gray na Crispin alibaki akimshangaa. Ndio. Mimi ndio niliyetakiwa kuonana na wewe leo kwenye kile kituo cha watoto yatima, sema nilipatwa na tatizo kidogo nikashindwa kufika, then nitakuuliza maswali kadhaa. Wewe na ndugu yako mlipotezana mkiwa na umri gani? Miaka 9, alijibu na Crispin pamoja na Gray walitabasamu. Baba na mama yako wako wapi? Wote walifariki. Ah. Crispin furaha ilimwisha na Grayana alijibu, basi samani, ila sio wewe, samani kwa usumbufu. Sawa, alijibu na kukata simu. Chris, usijali, nitamtafuta na kumpata tu. Sawa, alijibu Chris na Gray alimkalia kisha akamwambia, tunahama hapa Chris, jiandae. Sawa, mwanamke mwenye wivu wake. Chris alianza kumbusu taratibu na kumwambia, tufanye mwisho kwenye chumba chetu. Alicheka Gray na kumwambia, nakupenda tu Chris, mimi nitafanya chochote kile juu yako. Mimi pia, alijibu Chris na kuzidi kumbusu Grayana aliyepanda kitandani na kukaa nyuma ya mgongo wake. Nini tena? Aliuliza Chris. Nasikia raha kukuona kwa nyuma ulivyojaza. Mshenzi wewe, alisema Crispin, naye aligeuka na kumwambia, mimi napenda kifuani kwako na umejaza hatari sana. Toka, alisema Grayana na kumpiga kibao. Unapenda kunipiga vibao mwanamke wewe jamani? Haupo romantic hata. Grayana alizidi kucheka tu na Crispin alimwambia, tabasamu lako tu mpaka napata wazimu mimi. Chris, aliita Gray na kubaki akimtazama tu kwa madeko. Na vimacho vyako sasa vya wiziwizi. Chris bana, alisema Grayana akitaka kumpiga tena. Ona, linataka kunipiga tena kifuani. Alicheka tu Grayana na kumshika Crispin. Muone, alisema Crispin na Gray alijitupa na kujilaza kitandani. Crispin naye alijilaza na kumwambia, je, unaona nimenunua mtu mwingine kwa ajili yako? Nimeona, alijibu Gray na kugeuka upande wa Crispin. Aligeuka na kubaki wakitazamana huku wakicheka. Unacheka nini? Aliuliza Crispin na Grayana aliendelea kucheka. Ha? Crispin naye alicheka na kusema, unanifanya nacheka hata bila sababu. Gray alicheka na kujisogeza zaidi kwa Crispin kisha akambusu. Nini?
Aliuliza Crispin baada ya Gray kumtizama muda mrefu machoni. Hamna, alijibu Gray na kuzidi kumtazama Crispin. Aish, naona aibu jamani, alisema Crispin na kujifunika usoni kwa mikono yake. Toa bana, alisema Gray na kutoa mikono ya Crispin. Naona aibu, alirudia kauli ya Crispin na kuzidi kujifunika usoni. Toa. Gray alipanda juu yake na kutoa mikono ya Crispin, kisha akambusu na kusema, katoto kangu kazuri jamani aka, nakapenda. Je, aliita Chris na kumtizama. Gray alicheka na kujilaza kifuani kisha akamuita Crispin. Naam, kwa mfano ukiambiwa nife mimi au wewe, unataka nani afe wa kwanza? Wewe, alijibu Crispin, na Gray aliinua kichwa chake na kumtizama. Nini? Unataka kusema kwamba nife mimi? Mi bado mdogo aisee. Alicheka Gray na kumwambia, siku hizi umenifundisha tabia yako kuchekacheka kila mara. Toka, kwa hiyo mimi ndo na tabia hiyo? Ndiyo, na wewe inabidi unilisi kutukana. Subutu, sitaki kurisi dhambi mimi. Crispin. Crispin alimkumbatia vizuri G na kumwambia, wakati mwingine usiniache mimi katika hali ulioniacha leo. Kidogo tu ningelala na Janice. Samani, alijibu Gray na kusema, nilikuwa nataka jina kaka kwa hapa, sema ndo hivyo kwa yeye. Sawa tu, usitumie nguvu kubwa sana kumtafuta. Huenda hata nitafuti. Ndio maana inakuwa ngumu mimi kumpata. Au huenda ameshakufa. Si unaelewa tena kwamba siku ni nyingi sana, alijibu Crispin, na ghafla mlango uligongwa. Hapana jamani, mbona hao watu wanataka nife na mzangu mimi? Imeshaisha wiki ya pili sasa hivi. Hatujafanya chochote. Nani tena huyo? Gray alicheka na kujitengeneza vizuri kisha akatoka kitandani. Karibu, alisema Gray. Mimi ni Darari na nimeshapata chumba na hawa ni watu kuweza kuhamisha vitu vyako na huu ni mkataba wa nyumba unayoenda kuhamia. Asante, alijibu Gray na kuita. Chris? Naam, Darari amekuja. Tunahama sasa hivi kwani? Aliuliza Crispin. Ndio, alijibu Gray na Chris alisema. Pumbavu, hapa mpaka usiku tena. Usiku wenyewe sijui utaniponyoka. Gray alicheka tu akimtazama. Tukirudi upande wa nyumbani, Feti, nimesema situmii dawa leo na usinilazimishe, alisema Esther, na Feti alimwambia, kumbuka ni muhimu kwa kunywa dawa. Sitaki, alijibu Esther, na Feti alimpatia dawa. Kunywa basi. Sitaki. Kunywa hata maji. Nimesema sitaki. Aliendelea kukataa Esther kwani alishahisi ya kuwa Feti sio mtu mzuri kwa upande wake. Kunywa, alilazimisha Feti, na Esther alisukuma glasi ikamwagika. Nimesema sitaki, muuaji mkubwa wewe. Unadhani sikujui? Wewe ni wale wale tu. Na wewe ndio unanipatia sumu. Na nimekaa kimya tu, ila sasa imetosha. Imetosha sumu zako kunywa mwenyewe. Feti alicheka na kusema, umejua siku mbaya kwa kweli. Sababu ni lazima wewe unywe sumu alafu Greyan atukabidhi mali zako. Una kichaa wewe, alisema Esther, na Ervin alijibu, hapana, hana kichaa. Sababu anakuambia kinachokwenda kutokea baada ya muda mfupi. Ndio Esther, anakuambia kile ambacho kinaenda kutokea, aliongezea Mwajuma. Ana alipotaka kupiga kelele alizibwa mdomo na Ervin, na hapo hapo aliingia Juma na kufunga mlango kisha akatabasamu na kusema, kama amemwaga iliyoko ndani ya maji, kuna iliyoko ndani ya sindano kwa ajili yake. Alionyesha sindano, na muda huo Tom alikuwa akija hospitalini baada ya kupata majibu ya DNA. Walimshika vyema Esther na kumchoma sindano, na Tom alikuwa ndani ya lift huku akitazama karatasi lile lenye majibu ya DNA. Alifika na kufungua mlango wa hospitali, aliingia ndani na kushangaa baada ya kukuta hamna mtu na kuna ukimya uliokuwa wa ajabu kweli kweli. Yuko wapi? Alijiuliza na kuzidi kutizama huku akiita, Madam. Bado palikuwa ni kimya tu. Aliguna na kutoka nje, ila Esther alikuwa nyuma ya mlango, alikuwa amezibwa mdomo na kushikwa vizuri kabisa. Oh. Walipumua na kusema, hili linakuwa na kelele sana hili. Linanikera mimi, alisema Mwajuma na kushusha pumzi yake. Zima simu sasa hivi. Turudi upande wa Crispin. Zima simu sasa hivi. Lakini Crispin, hapana, zima simu. Wewe unaweza kuondoka na kuniacha mimi tena hivi hivi. Zima simu, na simu yangu mimi nimeshaizima. Tupande hapa ndani. Okay, alijibu Gray na kuzima simu, na wakati huo nao Tom ndio alikuwa akipiga simu yake. Aliambiwa kwamba simu hiyo ilikuwa haipatikani.
Alifika mapokezi na kuulizia, mbona mgonjwa yupo kwenye chumba chake? Mgonjwa namba ngapi? VIP namba 3, alijibu Tom akiwa anasubiri majibu. Mbona haja check out bado? Aliinuka na kutoka kwenye kiti chake na kwenda katika chumba cha Esther. Alimtazama Tom na kumwambia, mbona mgonjwa yupo? Yupo? Alishangaa na kufungua mlango. Nilikuja lakini sikumkuta hapa. Huenda alikuwa washroom, alisema nesi yule, na alipomtazama Esther alisema, mbona kama ameganda sehemu moja? Alimfuata na alipomgeuza Esther aligeuka, alibonyeza kitufe chekundu na baada ya sekunde kadhaa walifika madaktari wawili pamoja na manesi wawili. Ameganda tu, alisema nesi yule, na daktari alianza kumtazama machoni kwa kumulika. Alitazama mkono na kuambia wenzake, ni kama ana sumu kali sana ndani ya mwili wake. Alianza na yeye kumtazama na aliagiza dawa pamoja na sindano zilizoletwa. Baada ya sekunde kadhaa walimchoma Esther na alianza kutetemeka kama mtu mwenye kifafa huku mapovu yakiwa yanamtoka mdomoni. Leta oksijeni, aliagiza dokta, na ilichomeka kwenye umeme kisha akasogezewa. CPR, weka haraka, alizidi kuagiza na Tom alikuwa akishangaa tu. Esther alitulia na dokta alianza kumpress mapigo yake ya moyo. Weka full, alisema dokta, na kila alipojaribu bado hakupata majibu. Mashine ilisikika ikitoa ishara ya kuwa Esther hayupo tena duniani, na huku Gray alidondosha glasi mbili za vioo alizokuwa amezishikilia. Nini? Aliuliza Crispin. Sijui na isije kama nimepata baridi mwili mzima. Hata mimi nimesisimka, alisema Crispin na kumuonesha vipele kwenye mwili wake. Tuwashe simu. Kila mmoja alikimbilia simu yake na kuiwasha. Tom, alisema Crispin baada ya kuiwasha simu na ilikuwa ikiita. Halo, uko na Greyana? Ndio. Esther amefariki kwa kuchomwa na sindano yenye sumu kali. Mlete kiakili tu nyumbani, anaweza kuzimia huyo. Sawa, alijibu Crispin akiwa na tabasamu na kukata simu. Nini shida? Ah, mama anatuita, alisema Crispin na kumwambia twende. Gray alisema, hatujafanya bado, tufanye ndo tuende. Unataka hivyo? Aliuliza Crispin na Gray alijibu ndio. Au ana hali mbaya? Hapana, alijibu Crispin na kutabasamu na kumgeuza Gray, kisha akamfungua gauni lake huku akizuia machozi yasiweze kumtoka. Turudi upande mwingine. Nini? Amefariki? Aliuliza Ervin kwa mshangao na Mwajuma alijibu, ndio habari tuliyoipokea sasa hivi. Mmefanyaje sasa? Mbona mmeharibu tena? Tulimchoma wote, sasa unatuulizia kwamba tumefanyaje? Aliuliza Juma na Ervin alisema, hapa lazima kunatokea tatizo na tumebakiza kete moja tu ya mwisho, nayo ni Crispin. Tukifeli hapo ndo basi tena, alisema Feti, na kilianza kusikia kilio cha Mrs. John. Haya, wenye nyumba hao wamesharudi. Ni furu kelele sasa, bora mimi niwahi kabla hajajua kwamba mimi niko pamoja na nyinyi, alisema Feti na kuondoka zake. Mbona alienda hospitali? Aliuliza Greyana, na Crispin alitabasamu tu akiwa anamtizama. Umeshaanza ugonjwa wako kuchekacheka sasa. Alafu Crispin, mbona kama vile unalazimisha furaha, lakini huna furaha kabisa yani. Niambie kuna shida gani? Hamna, nakupenda tu, alisema Crispin, na Gray alijibu, nakupenda pia. Kisha akambusu na hapo walifika nyumbani sasa. Fumba macho kwanza. Kwa nini? Aliuliza Gray na kuyafumba macho. Crispin aliingiza gari ndani na Gray alipokelewa na nyimbo za taratibu za Injili. Kuna nini Crispin? Aliuliza, na Crispin alimshika mkono kisha akamshusha ndani ya gari. Ji, usishtuke sana. Si unajua mimi nipo karibu na wewe, si ndio? Ndio, alijibu Gray na kuanza kulia. Ji, aliita Crispin na kumkumbatia. Mama amefariki. Gray alimkumbatia Crispin kwa nguvu huku vilio vikizidi kusikika. Gray, aliita Crispin na kuita tena. Gray alimtoa na Gray alikuwa ameshakwisha kuzimia tayari. Aliinama na kumbeba na pembeni yake alikutana na Tom aliyempeleka chumba sahihi na kumweka Gray. Nani kampa sumu? Sijui, alijibu Tom, na Crispin alimwambia, baki na Greyana, kabla sijamzika Esther nitamzika aliyesababisha ya matatizo kwanza. Wapi unaenda? Unajua Gray akiamka na asipokuona anaweza kuwa kichaa. Alichukua notebook na kalamu kisha akaandika maneno baadhi na kuweka katika kifua cha Gray. Usiache mtu yoyote ampe chochote. Sawa, alijibu Tom, na Crispin aliondoka na kurudi hospitali.
Samani, kuna ndugu yangu leo alikuja hapa. Sasa sijui kama ulimuona. Alitoa picha ya Ervin na kumuonesha. Huyu sijamuona. Hebu kumbuka vizuri, kwenye majira ya saa 9 jioni hivi alikuja hapa. Ah, ndio, alikuja yeye pamoja na wanawake wawili, mwanaume mmoja. Wanawake wawili? Ndio. Na huyu? Ndio. Na mwenzake alimuita Feti hivi. Feti? Ndio. Una uhakika? Ndio, alijibu mlinzi na kumuuliza. Mbona kama dadisi? Hakuna CCTV kamera hapa? Zipo, alijibu na kumtizama kwa makini Crispin aliyetabasamu na kumuuliza. Hutaki hela kidogo ya kula leo na kesho? Nina kama 100,000 hivi. Uniingize chumba cha CCTV kamera. Sitachukua chochote kile. Turudi upande wa nyumbani. Yuko wapi Crispin? Tunapaswa kumchanganya Greyana hapa hapa ili aweze kusaidi mali zote zije kwetu. Ilikuwa ni sauti ya Ervin aliyekuwa akimuulizia Greyana. Kwa kweli sijui, alijibu Juma, na Ervin alimwambia, kazi yako ni kuanza kumfuatilia wapi yupo ili kabla ya mazishi basi tupate mali. Sawa, alijibu Juma na kuondoka, na wakati huo macho ya Tom yalikuwa kwa Otto. Tom aliita Feti na kumpatia maji. Alianywa na Feti alimuuliza, Greyana yuko wapi? Ndani kapumzika. Namuonea huruma sana kweli yani. Hajamaliza maumivu baba yake, leo mama yake tena. Sijui kwa nini Mungu anamfanyia hivi. Sio Mungu, ila ni binadamu fulani hivi wapuuzi. Ila kwa sasa hivi watajuta kwa sababu Greyana hayupo tena mwenyewe. Unamaanisha nini? We subiri uone, hao waliompatia sumu yeye na wao watakunywa sumu na kusambaratika. Chris, aliita Greyana na Tom alimfuata. Crispin yupo wapi? Aliuliza Gray. Ameweka karatasi kwenye kifua chako. Amesema ukiamka usome. Gray alijipapasa na kutoa karatasi. Nitawahi kuja. Nakupenda G. Kaenda wapi? Hajaniambia. Yeye ametaka nibaki na wewe. Bibi na babu? Bibi yupo ndani. Babu yule kule. Greyana alimfuata babu yake na kwenda kumkumbatia huku akilia. Tom aliita Crispin na kusema, nimepata ushahidi. Nafikiri tufungue kesi sasa. Greyana yupo wapi? Ushahidi gani? Ervin, Juma, Mwajuma na Feti wao ndio walikuwa mwisho kutoka katika chumba cha Esther. Sikuelewi kwa sababu sikumkuta Esther. Hukutazama vyema, lakini wakati bado uko nje walikuwa ndani ya chumba cha Esther. Na ulipotoka tunao ndipo walipotoka. CCTV kamera imeweza kurekodi hilo. Kwa hiyo tunafanyaje? Tutasubiri majibu. Baada ya kuguliwa kwa maiti na ikigundulika kwamba ni sumu, hapo atakapoanza kufanya kesi basi tutatoa ushahidi. Sawa, ila kesi tunaenda kufungua sasa hivi. Hapana, baada ya majibu ya vipimo. Na Gray tusimwambie chochote mpaka pale tutakapopata majibu ya vipimo. Sawa, alikubali Tom, na Crispin alivuta pumzi ndefu. Zilipita siku mbili na hatimaye siku ya tatu ilikuwa ndio siku ya mazishi. Crispin akiwa anatizama kulia na kushoto kwake. Kwa nini mtu anazikwa kabla majibu ya vipimo? Hii ndo nini? Alijiuliza Crispin, na Gray alikuja karibu yake. Vipi? Alimuuliza Gray aliyekuwa akilia tu. Mimi nitafanya nini bila Esther sasa? Aliuliza, na Crispin alimwambia, niko hapa ji. Tutahakikisha ya kuwa waliomfanyia hivyo Esther tunawateketeza wote. Wakina nani? Aliuliza Greyana. Nasubiri majibu ya vipimo, kisha nitakueleza kila kitu. Majibu yalikuja jana Chris. Mbona mama alifariki kwa kushindwa kupumua na nini kutokana na kansa mapafu aliyokuwa nayo? Na nikasema hivyo? Aliuliza Crispin. Karatasi za daktari ndio zilizosema hivyo. Hapana, Esther amepewa sumu. Wewe uone hata mwili wako ulivyokuwa kijani. Sikuelewi, alisema Greyana, na Crispin alimwambia, usimziki kwanza. Na daktari gani ambaye ameweza kutoa hayo majibu? Muda wa mazishi, alisema padri, na Crispin alisema hapana, asizikwe kwanza. Watu walishangaa na Gray alimuuliza, Crispin, unafanya nini eti? Unaniamini? Aliuliza Crispin. Ndiyo. Simamisha mazishi, sitaki Esther azikwe. Na waliosababisha kifo chake bado wako hai na wanashiriki mazishi, sitaki. Sawa, lisali moja tu uthibitishe. Sawa, alisema Chris na kumbusu Greyana, kisha akamtizama Tom na kumpa ishara ya waondoke. Greyana, kipi kinaendelea? Aliuliza babu yake, na Gray alisema, Chris alisema Esther alipewa sumu, ndio anaenda kuleta vithibitisho, tumsubirie. Namwamini sana Chris. Ervin alitabasamu na kusema, Crispin, we ni mtoto eti, huwezi shindana na mimi hata kidogo. Alicheka na kumtizama Juma, naye alikuwa akicheka huku Feti akikumbuka ya kuwa aliyasikia mazungumzo yake aliyokuwa akiongea na Tom.
Crispin alifika na dokta mmoja, nesi watatu pamoja na mlinzi. Je, Ervin, Mwajuma, Juma na Feti, siku ya kifo cha Esther wao ndo walikuwa mwisho kutoka katika chumba cha Esther. Huyu ni mlinzi aliona ikiwa anaingia. Waambie, sikuelewi, alisema mlinzi, na Crispin alimtazama kisha akamwambia, umeshanisahau mapema hivyo? Mimi ndio yule niliyekupa 100,000. Tukaenda wote kutazama CCTV kamera na tuliona hao wakishuka getini na pia kuingia chumba cha Esther. Hapana, sikufahamu kwanza na nakushangaa ulivyoniita hapa mbio mbio. Ha? Crispin alibaki kumshangaa na kusema, sawa. Dokta huyu na mwenzake mmoja ndio walikuja kumtibu Esther na ndio waliokilia kwamba ana sumu ndani ya mwili wake mbele ya Tom. Hapana, Esther hakuwa na sumu yoyote ile. Uongo, alidakia Tom na kwenda kumkaba. Ni sawa. Alicheka Crispin na kusema, naamini hata CCTV kamera ameshapoteza ushahidi, si ndio? Alimgeukia Ervin na Ervin alimtazama na kumuuliza, unanitazama mimi au? Ah, namtazama mako mshenzi wewe. Alimfuata Ervin na kumpiga ngumi, na hapo maskari walikuja na kumkamata Tom pamoja na Crispin. Ji, usimzike Esther. Fanya vipimo tena kwa daktari mwingine. Hao wote wameshapokea pesa na wametugeuka. Ji, alizidi kuita Crispin na aliingizwa ndani ya gari la polisi na kufungwa pingu. Pumbavu, alisema Chris na kuzivuta nywele zake. Wametugeuka, ningejua ningechukua ushahidi siku ile ile yani. Usijali, tukitoka hapo mimi sitahitaji ushahidi tena, bali nitawaua wote kwa ajili ya Esther. Greyan asikubali kumzika Esther kabla ya kufanya vipimo kwa mara ya pili. Yuko mwenyewe tu sasa na atabaki akilia tu na hana maamuzi sahihi tena. Alimalizia Tom na kujaribu kuvuta pingu. Utajiumiza bro, tulia. Huyu mbwa aombe Mungu nisimjue ndugu yake hata mmoja. Yaani nitamfanya we kichaa kwa kweli. Crispin alimtizama tu na kutizama zile pingu. Greyana aliita bibi yake na kumwambia, tunasubiri kauli yako. Greyana alisema na kumtazama Ervin aliyekuwa na tabasamu mdomoni mwake. Alipeleka macho kwa Majuma kisha Juma akamalizia kwa Feti. Kama mmefanya chochote juu ya kifo cha mama yangu, nitawasambaratisha. Aliwageukia manesi, daktari pamoja na mlinzi, na kama mnaficha chochote juu ya kifo cha mama yangu, nitafanya ndugu zenu wasione hata miili yenu. Aliutazama mwili wa mama yake na kisha kusema, Esther, nakuzika, ila kama kuna kitu amekifanya chochote juu yako, nitawafanya wote wakufuate tena mmoja mmoja. Nitawaua huku nikicheka na kufurahi kama alivyofanya kwako, na hii ni ahadi. Alichukua kisu kilichokuwa juu ya meza moja kisha akakata nywele zake na kuziweka mkononi mwa mama yake. Kabla nywele hizo hazijashika vumbi, nitafanya miili yao ikamate vumbi. Alitoa macho yake na kuwatizama akiwa na hasira, huku machozi yakiwa yanamtoka na kutabasamu. Crispin alikuwa ndani ya sero na Tom. Tunafanyaje sasa? Tusubiri Gray aje tutoe. Crispin aliita Gray na kwenda kumbusu. Uko salama kipenzi changu? Ndiyo, alijibu Gray akiwa na tabasamu na kulia. Ningefanyaje sasa? Usijali, ngoja tutoke hapa. Tutajua cha kufanya. Sero ilifunguliwa na alitoka Tom. Crispin alipotaka kutoka alizuiliwa. Nini? Aliuliza Crispin. Ervin amekataa kuachia. Tena amefungua mashtaka ya uzalishaji juu yake yeye pamoja na wale mbwa zake, alisema Greyana. Usijali, Tom ameshatoka. Utakuwa salama. Mimi sitaka kwa muda mrefu sana hapa. Tom atashughulikia na nitatoka tu. Haya, alijibu Gray, na Chris alimpa ishara ya Tom aondoke naye. Kwa hiyo Crispin ni kuache? Aliuliza Gray. Ndio, ila usiniache muda mrefu sana. Uje unitoe. Nitamtafuta wakili au mwanasheria. Mimi mwenyewe mwanasheria, sema sina cheti tu. Crispin aliita Gray. Sawa, mwanasheria ndo poa. Alafu Gray, yule mama asikupe kitu chochote ukala wala ukanywa. Tena hama na familia yako yote. Nendeni kwenye ile nyumba ya kupumzikia kule, sawa eh? Sawa, alijibu Gray, na hapo alikuja Mr. John na mwanasheria. Nahitaji kuongea na mteja wangu. Crispin Charles, na hii ni karatasi yake ya dhamana. Babu, aliita Gray na kwenda kumkumbatia. Nahitaji kuongea na kijana juu ya kifo cha binti yangu. Sitaacha likapita, na kama kweli kuna walioweza kushiriki kumteketeza binti yangu. Muda kidogo ulipita na Gray alikuwa amemlalia Crispin kifuani wakiwa ndani ya gari. Chris, naam, nilikuwa nataka kuficha ile jambo, ila mimi ni mjamzito. Kweli? Aliuliza Crispin akiwa na tabasamu, na Tom naye alitabasamu. Ndiyo, alijibu Gray. Wow, Na kwenda kuita baba sasa. Wow, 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 wow. Alimbusu Greyana kisha kusema asante. Na kwenda kwa baba sasa. Ai! Alijikuta akilia na alimkumbatia tena Greyana. Kwani sokacha mpaka Esther kafariki bila kujua? Mama anajua kuwa nilikuwa mjamzito, ndo maana. Ndo maana nini? Aliuliza Crispin. Basi na huo ndo mwisho wa sehemu hapa ya 5 ya simulizi yetu nzuri inayokwenda kwa jina la Maumivu. Nini ilikuwa mwisho wa mchezo huu? Tumeshampoteza mama yetu Esther na sasa vita inabaki kati ya Crispin, Gray, Tom pamoja na Ervin pamoja na kikosi chake. Lakini kumbuka ya kwamba kuna uwezekano mkubwa ya kwamba Crispin huyu ni mdogo wake na Ervin, ambaye Ervin amekuwa akimtafuta kwa kipindi chote hicho, bila kusahau ya kwamba Crispin pia amekuwa akimtafuta kaka yake Ervin. Nini kitatokea endapo siku akija kujuana kwamba wao ni ndugu, ili hali tayari wameshajiingiza katika vita kubwa sana? Greyana ameapa ya kwamba atawaangamiza wote waliohusika na kifo cha mama yake, lakini wakati huo huo Chris naye ameweka kiapo ya kwamba atawaangamiza pia. Nani ataibuka mshindi? Usikose kuungana nami katika sehemu ya 6 ndani ya simulizi ya Maumivu. Kumbuka ya kwamba ukiwa na SmixApp basi utaweza kuipata simulizi kwa haraka zaidi na kupata burudani kedekede, kwani simulizi nyingi mpya zinaanzia ndani ya SmixApp. Tukutane katika sehemu ijayo, itakuwa ni sehemu ya 6, Maumivu na Salma Rashid Ramadhan. Chao.